ALQAEEDA basi ni kama ameanza kuwa kameramani na mara nyingi kweli kweli amekuwa akitusaidia Simba Fans TV pale mambo ambapo yanakuwa sio mazuri. Bana ALQAEEDA, hiyo picha ulopiga hapo ni aina gani?
Hii picha ni ya aina ya asali.
Asali.
Aina ya asali, na ukizingatia tunaenda Tabora kwenda kwa kabili Tabora United. Jiji la Tabora tunalifahamu linasifika kwa asali na karanga.
Asali na karanga. Kwa hiyo huko mnaenda kula asali. Na asali hivyo anakula au anakunywa kwanza?
Ile asali inalambwa.
Inalambwa.
Yes.
Mnaenda kulamba asali.
Tunaenda kulamba asali, na raha ya asali uitie kiganjani.
Vipi kama vipi hebu? Hebu tuonyeshe.
Uitie kiganjani hapa. Alafu kisha ufanyaje?
Unaramba.
Uilambe. Sasa inategemea unaramba ukiwa na vibe la aina gani.
Sasa nyinyi mnaenda kuilamba asali mkiwa na vibe la aina gani?
Tunakuwa yani tunaenda kuilamba asali tukiwa na vibe la Kisimba. Ambao Simba ambaye yani baada ya mapumziko marefu tuliyasubiri kwa hamu kubwa, baada ya kusubiria kwa hamu kubwa, sasa tunaenda kulamba asali ambayo ina vibe la Kisimba. Na tunafahamu kabisa kama vile mwana Simba yoyote yule aliyeitizama Simba dhidi ya Mashujaa na kwenye FA, basi kaona kwamba timu imeimarika, timu inajengeka. Na kesho tu pale tutakapokuwa katika jiji la Hassan Mwinyi tutaiona tena Simba ikiimarika zaidi.
Simba miongoni mwa vitu ambavyo vimeimarika ndani ya Simba ni bwana mdogo Hussein Kazi. Wanasema no Inonga no problem. Licha uwezo mkubwa ambao yuko nao Henock Inonga Baka, lakini na yeye pia ameonyesha kile ambacho wana Simba walitamani akionyesha wakati akitoka Geita Gold. Binafsi unamuonaje?
Pindi ukiaminiwa usifanye hiana. Kijana kaaminiwa na hajafanya hiana, kaonyesha uwezo wake, kaonyesha nini maana ya kuaminiwa. Kwa hiyo Hussein Kazi acha afanye kazi kweli kweli, na kazi kweli tunaiona ndani ya Msimbazi. Yani bila Henock Inonga, bila nani Che Malone Fondoh, bila Kennedy Juma, unaona kijana anaaminiwa, anafanya vitu ambavyo kweli wana Simba tunavyohitaji. Kwa hiyo acha afanye kazi, na kazi inafanyika ndani ya Msimbazi.
Yes. Kwa hiki ambacho anakifanya Hussein Kazi, endapo vijana wadogo pia kina Ladack Chasambi ambaye ameingia katika dirisha hili, Hussein Saleh Karabaka pia naye wana nafasi pia kuonyesha kama hiki ambacho amekionyesha mwenzao.
Toka wamekuja Msimbazi vijana, kusema kweli wana kitu. Yaani viongozi wamejua kutuchagulia wachezaji ambao wana passion, yani wanathubutu kwamba tunafaa kuwa hapa. Na ukithubutu kuwa ndani ya Msimbazi, basi lazima hata mtu ambaye yuko pembeni aseme yes, wale vijana wamekuja kuonyesha kazi ambao wanasimba wengi walihitaji. Unapomzungumzia yani Karabaka, basi unazungumzia mchezaji ambaye ana package, ana full package. Unaona Chasambi ni full package, imenolewa vizuri na ikanoleka. Kwa hiyo hapa anakuja kupewa mbinu tu. Na unafahamu mzee wetu yani hahitaji masiara. Pina kupata nafasi usifanye masiara, ukifanya masiara anakutoa nje. Huyo ndo Benchikha, hahitaji masiara hata kidogo.
Wanasema hacheki na kima wala hacheki na nyuki.
Na kwa sababu ukicheka na kima au ukicheka na nyuki watakuumiza. Kwa hiyo ni bora tu wewe uonyeshe uwezo wako, kisha sisi wana Simba tufurahi.
Yes.
Ndio furaha ambayo tulikuwa tunahitaji. Tunahitaji matokeo, tunahitaji pointi 3. Tunaanza na Tabora hapo, tunachukua pointi 3. Tunaenda kula Sato na Sangara, jiji lenye raha ndani yake. Yani shombo ya samaki aina sato au sangara hauwezi kuisikia. Kama ukiwa umefungwa utaisikia, ukiwa hujafungwa hauwezi isikia. Yeah.
Bana ALQAEEDA, mimi sitaki kuchosha. Shebi njoo kwanza hapa. Wana Simba wapo wengi kweli kweli wakiwa wanaendelea kujitokeza. Niko na wazee wangu hapa. Na wao kidogo wametulia tulia. Bana wazee, mambo vipi?
Ah, bwana poa.
Mko poa?
Tuko poa rafiki yangu.
Bana mshachoka kabla safari, mbona mnanitia wasi?
Ah, tujachoka, tunapiga story hapa. Tunasubiria muda wa kuondoka.
Mnabembeleza safari sio?
Kwa sababu tunaenda kuangalia burudani hapa.
Burudani kutoka Simba.
Tuko Simba Sport. Afu kilomita ni nyingi tunaenda, kwa hiyo ndio maana tunapiga piga kwanza story afu ndo tuanze safari.
Inafika buku
Safari ya kwenda pale kama 885. 850, 850 kitu kama hicho.
850 kuendelea. Bana, tunaenda kucheza na Tabora United.
Namna ambavyo nyinyi mmepata bahati ya kuiangalia Tabora, kuna nafasi yote ya Simba Sports Club kutoka na ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Oh, unajua mpira kwanza inabidi ukubali kuna matokeo matatu. Ila kwa sababu inategemea na timu ulivyojipanga. Sisi Simba Sport tumejipanga. Kwa hiyo uhakika wa pointi 3 tunao kwa sababu tumejipanga.
Yes. Bana, sajili zenu Fred Michael Kulban lakini pia Pa Omar Jobe wamepata nafasi katika michezo miwili ambayo tumepata bahati ya kuona. Jobe tayari ameshatikisa nyavu kwenye mchezo wa Azam Confederation Cup. Koublan bado hajapata nafasi ya kufunga. Kwa muda mchache ambao mmewaona, kuna nafasi yote ya kuziba mapengo ya shambuliaji ambao mmewaacha Jean Otos Balek na Musa Piri?
Mimi ninavyoona wale wachezaji ni wazuri na ni mara chache sana. Hata ukiangalia wenzetu Ulaya, mchezaji anaweza akaja akaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Mwingine anakuja anaweza akachukua muda. Kwa hiyo mimi ninachoona wale wachezaji, ukiangalia mchezaji unajua kabisa huyu ana kitu. Kwa hiyo wale wachezaji nafikiri watakaa kwenye nani nzuri na watatusaidia. Watatusaidia wale.
Bana, kuna vita kubwa sasa hivi naiona, sijui kama wewe mwana Simba unaiona. Aishi Salum Manula amerejea na ameanza. Ayubu anasubiri. Kuna Ali Salim. Wewe kama mwana Simba vita unaiona ya namna gani?
Kwanza mi wote nawakubali. Mwarabu namkubali tena sana, sio kidogo. Namkubali sana. Na Aishi Manula mpaka sasa hivi naye namkubali kwa sababu hapa Simba ilipo ninavyogonga kifua namna hii ni Aishi Manula kaifikisha hapa ilipo. Kwa hiyo siwezi kumdharau, wote ni magolikipa wazuri. Ni golikipa, ni kocha ataangalia leo adake nani, kesho adake nani. Ila wote mimi nawakubali.
Bana, maneno yako machache kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako tayari mkoani Tabora na nyinyi mkiwa mnajitokeza tayari kwenda kuisupport timu yenu.
Mimi nawaambia tu kinachotakiwa kikubwa ni dua. Dua kwanza, Mwenyezi Mungu atusaidie kwa sababu kila mechi sisi kwetu ni fainali. Ndio maana hata msemaji letu la CAF limesema kwamba sisi sio Valentine Day. Huu ni mwezi wa nini? Alisema mwezi wa nini? Nimesahau kidogo.
Mimi sio mwana Simba.
Sio kwamba mwana Simba lazima kwenye habari unapata.
Hapana, mimi si mwana Simba.
Unazipata bwana. Kwa nini unataka kusema?
Niambie wewe mwana Simba.
Huwezi kuambia wewe mwana Simba.
Tufanye alisema hicho hicho.
Basi. Kwa hiyo sisi kila mechi ni fainali. Sisi kila mechi ni fainali. Kwa hiyo sisi wana Simba tunatakiwa tupige dua. Kwa sababu juzi mwenzetu kadondosha pointi 2, tunamkaribia. Kwa hiyo mapambano yatakuwa ni makubwa.
Kwa hiyo leo dua zenu nyingi kweli, angusho nyingine hata mbili hivi au zote.
Yaani mimi akipigwa nitashukuru. Akipigwa nashukuru.
Kwa hiyo naomba dua.
Adui muombe njaa.
Simtani ule sio adui lakini.
Ndio msemo unavyosema, lakini yeye apoteze, mimi nataka apoteze. Hata na inayofuata apoteze. Sinataka ubingwa bwana.
Bana mzee, nisikuchoshe sana kwa sababu najua safari ni ndefu sana. Kabla sijafunga, mtazamaji wa Simba Fans TV, niko naye Michael Isaya nyuma kamera. Siku zote amekuwa nyuma kamera. Bwana Michael Isaya, remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma kamera. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo ni aje?
Safi bana, maandalizi ya safari kuelekea Tabora yakoje?
Maandalizi yako fresh kabisa, ndo kama mnaona gari iko tayari pale na muda umebaki mchache tu, tunaondoka, tunaanza safari, tunaenda Tabora.
Kwa hiyo unahakikishia kwamba wana Simba Fans TV watapata kila aina ya matukio ambayo yanaenda kutokea pale mkoani Tabora lakini pia mkoani Mwanza.
Na kwa kuwa ni channel inayowakilisha mashabiki wote wa Simba, basi kile kinachoenda kutokea, mechi zote, matukio yote na kila kitu kinachowahusu watakipata kama kawaida bila wasi.
Bana Michael Isaya nyuma kamera, ukisikia remember the name, enjoy the game, Michael Isaya hana baya, ndo huyu siku zote amekuwa akikaa nyuma kamera kuhakikisha kwamba unapata kile kilichokuwa bora kutoka ndani ya Simba Fans TV. Lakini tuko naye Norman B Ali, Mwarabu wa Sudani. Huyu ni presenter wa Simba Fans TV ambaye tumekuwa naye siku mbili tatu kwa ajili ya kusukuma gurudumu hili la wana Simba kwenye michezo mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba. Bana, mambo vipi mzee?
Bwana safi, niko poa.
Bana, hebu muangalie Shebi basi.
Baada ya Red Eyes ya muda mfupi, lakini hatimaye leo Simba Fans TV crew nzima tumekuja hapa Tandale kwa Mtogole kuangalia maandalizi ya mechi ambayo itapigwa kesho, Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Mechi Abdallah bwana ni ngumu sana.
Bana, mimi sitaki huko kwenye mechi bana. Hapa ulizungumzia kitu cha Red Eyes bana, usinishike kwanza. Nasema na vina nini kwa bana, daktari amethibitisha kwamba umepona.
Nimepona, niko vizuri na
Basi tuendelee kuzungumza kuhusiana na mpira sasa.
asante, niko vizuri, tunamshukuru Mungu. Na Abdallah, nikwambie kitu kimoja, mechi ni ngumu na ugumu wake unakuja sehemu moja Abdallah. Tabora United Wanaita watu wa asali wale, au vipi bwana? Watu wa asali bwana, asali ya mwanzo kabisa ambayo nimeifuatilia kidogo kwa muda mchache ni golikipa wao John Noble. Mwamba ana clean sheet takriban 5.
Wanasema mliwahi kutaka kumuiba huyu.
Nani aliwahi kutaka kumuiba? Simba fans au nani?
Wanasema bana katika harakati zile kidogo alitaka kumnyakua.
Lisemalo lipo, lisemalo lipo.
Lilikuwepo, sasa hivi alipo.
Lilikuwepo, sasa hivi halipo, lakini ni mechi ngumu sana Abdallah kuitabiri, na hasa Simba wanapokuwa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, inakuwa ni mechi ngumu sana kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kutokana na mwalimu Abdul Hak Benchika, nadhani na crew yake nzima na timu nzima na benchi la ufundi, ameona wapi arekebishe. Tunaona ujio wa Pa Omar Jobe, maneno alisema mengi mengi kweli kweli,
Magoli mengi.
magoli mengi, asante. Yani
Mashine ya kuzungumza ashasema bana.
kwa hiyo ni timu kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni ngumu na ni mechi ngumu, iko hivyo, lakini Simba yote kwa yote wana ukubwa wao na heshima yao itabaki kwa Simba Sports Club. Tanifahamu bwana Sam.
Bana Norman Biali, inatosha. Nashukuru sana kwa maneno yako adhim. Official Gojani Finance Abdallah Abdallah, nilikuwa hapa kukupa mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya safari hii ambayo wanasimba wanakwenda pale mkoani Tabora kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao ili kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu kabla ya kuelekea Mwanza ambapo watawakaribisha wanalambalamba Azam Football Club katika mchezo ambao Simba ameamua kuchagua uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao nyumbani. Mara baada ya mchezo huo watakuwa wageni wa Geita Gold ambao mchezo pia utapigwa katika dimba hilo hilo la CCM Kirumba. Official Shebi Digital alikuwa nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingineo. Kwa heri.